Karibuni sana wilaya ya Same. Lakini nishukuru sana wenzetu ambao walipata wazo la kuwakaribisha. Nikupongeze sana kwa ubunifu na juhudi yote ambayo unaendelea kwa ajili ya kukuza Mkomazi na kuifanya isikike zaidi. Niwashukuru waandaaji wa Miss Arusha, mwenyekiti na timu yako kwa kukubali kuja Mkomazi na kutuletea timu ya watu hawa 18 na yule mwingine wa 19 aliyekuwa Miss Arusha mwaka jana na mwingine mwalimu wao.
Naam, naam.
Kwa hiyo nahesabu timu ya watu 20 wakiotoka wanaongea lugha ya Mkomazi.
Naam, naam.
Mkomazi itakuwa sio ya kawaida, sio?
Hakika, hakika.
Karibuni sana. Sisi kwenye upande wa utalii, hasa niseme upande wa Mkomazi na labda nitasema wa jumla kidogo. Kwa hiyo tumekuwa na dhamira ya dhati kupitia wenzetu wa Mkomazi wenyewe na TANAPA kufanya Mkomazi iwe ni mbuga ambayo pia ni maarufu, inapata wageni wengi, inachangia pato la taifa kama zilivyo mbuga nyingine za nchi yetu. Hiyo ni dhamira moja ya dhati ambayo tumeanza kuifanya kwa wilaya ya Same. Si kwa bahati mbaya, lakini ni kwa dhamira ya kukuza uchumi wa taifa letu, lakini ni kukuza uchumi wa mtu moja moja. Lakini tunatamani na sisi tupate watalii 300 kwa siku, tupate watalii 500 kwa siku, kwa sababu yaliyopo Mkomazi nyie mtaniambia kwa sababu mmeona, lakini hayana tofauti kabisa na maeneo mengine ya mbuga za wanyama.
Hakika. Hakika.
Ni vile tu kwa sababu ilikuwa haijatangazwa sawa sawa. Nashukuru wenzetu wa TANAPA na hasa pia wa Mkomazi wenyewe, ambapo pia wameibeba dhamira ya wilaya ya kukuza utalii kwa ujumla, nao wamechukua kipande chao cha Mkomazi vizuri kabisa na kuanza kusema wanaweka mikakati ya kuitangaza. Na kuja kwenu leo ni mojawapo ya huo mkakati. Wanajua Miss Arusha 20 wakienda kusema juu ya Mkomazi, tunaamini kila mmoja ataambia watu sio chini ya 10, sio?
Ndio, ndio.
Ukienda na familia nyumbani, ukienda na marafiki, ukienda unaosali nao, ukienda mamisi wenzako wa mikoa mingine na mahali kwingine, basi watu 10 watafika tu au zaidi. Lakini tukichukulia kila mtu akiambia watu 10, tunaamini watu 200 watapata taarifa kupitia nyie. Na watu 200 wakipata taarifa, kila mmoja akija na wenzake watano, tutakuwa na wangapi? Watu 1000. Kwa hiyo tunataka kupitia siku ya leo watalii 1000 wafike Mkomazi, kwa sababu nyie mtaenda kueneza injili ya Mkomazi huko mnako kwenda.
Amen.
Mhifadhi alikuwa anazungumzia na mimi ananikaribisha Zange Campsite. Hii ni sehemu mpya ambayo ni juhudi za kubafanya huduma zitazokuweko pia zivutie watu kuja. Kwa hata mimi leo mmenifanya nimefika Zange. Nilikuwa sijawahi kufika, nimesikitika tu kwa nimefika usiku, huenda sijaona vizuri mandhari nzuri iliyopo, lakini nimekuwa tu nikiangalia kwa hizi taa zilizopo, nimeona panavutia. Bwana, na mimi nitakuja kulala akiondoka mamisi. Watu wengi wanaambia njoo Mkomazi, sema kuna mahali kwa kulala ndani. Sasa hivi tutaanza kutangaza iko campsite, tukiwekea maternity pale unalala vizuri kabisa kwa amani na kwa utulivu. Niwapongeze sana Mkomazi, hongera sana. Maana tuna lugha yetu inasema Same is not same. Yaani Same sio ile, Same ni kitu kingine kabisa duniani. Na kwa kuanza Mkomazi wanaonyesha kwa we are not same. Sasa hivi wanajenga fence ambayo ni ya kuhifadhi. Nafikiri atakuwa amewapa historia labda kwenye maelezo. Wanajenga fence kwa ajili ya kuhifadhi faru. Najua faru ni kati ya wanyama waliobaki wachache, wanyama adimu ambao wamepotea sana duniani. Ukija Mkomazi una uhakika wa kuona faru. Kwa hiyo itakuwa kwa Tanzania ni sehemu pekee ambayo ukija una hakika ya kuona faru. Mamisi zamani zamani sana mamisi alikuwa na mtazamo tofauti. Ilikuwa ukisema msichana mrembo anaonekana ana matumizi mengine kwenye jamii. Lakini serikali imeruhusu mamisi, ni kitu ambacho kiko kitaifa, kinajulikana na kina vibali vyote vya serikali. Kwa nini? Kwa sababu wamesema kucheza Miss Tanzania au kushiriki Miss Tanzania sio tu urembo usio na thamani, ni urembo wenye thamani. Kwa maana gani? Maana ni mrembo, lakini hawapimi tu urembo wake, wanamwangalia na uwezo wake, uwezo wake wa akili na mambo mengine. Kwa sababu tukiwatumia watu warembo Unajua mtu mrembo akipita na asiye na mrembo, watu watageuza shingo kwa yule mrembo. Sasa huyu mrembo akienda amebeba Mkomazi na asiye mrembo, huyu mrembo ataitangaza zaidi kwa sababu watu wengi watamsikiliza kuliko asiye mrembo. Mtumie vizuri mashindano haya, yawe ni fursa ya kufungua macho yenu na masikio kwa ajili ya fursa zilizopo kwa ajili ya maisha yenu, lakini kwa ajili ya familia zenu, lakini kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Msiishie tu yakiisha mashindano nasema basi niliwahi kushiriki Miss Arusha mwaka fulani, unasimulia mwaka fulani. Hapana. Tunataka kupitia mashindano useme kuanzia yale mashindano nilijifunza vitu. Kuanzia yale mashindano nilipata fursa. Kuanzia yale mashindano nilibadili maisha yangu. Haijalishi ulikuwa wa kwanza au ulikuwa wangapi, haya mnayoyapata tayari ni nyie mnafunguliwa macho na masikio kuona kuna fursa gani kumbe katika ulimwengu. Hata baada ya kuingia kutoka kwenye mashindano ya Umiss unaweza ukazitumia wewe mwenyewe. Unaweza ukafungua kampuni ya utalii baada ya kufika Mkomazi. Hapa Mkomazi sasa hivi hatupati watalii wengi, lakini pia hata kampuni zinazouza Mkomazi si nyingi. Lakini nyie kwa sababu mmekuwa moja wa kushuhudia mazuri yaliyopo Mkomazi, mkitoka hapa utafungua kampuni na mimi nalala na Mkomazi. Mkipamba Mkomazi watu watakuja, kwa sababu nimeona yaliyoko kule ni mazuri sana, ila tu watu hawayajui. Kwa hiyo tuanze hapo leo, usione kama ni kutembea tu, uone ni fursa mpya umeipata kuijua Mkomazi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda kuitangaza na kuandisha biashara wewe mwenyewe. Leo mmenipa hamasa sasa. Nilikuwa namwambia mtoto wangu juzi, nikasema hivi, unajua zamani Miss World tulikuwa tunakesha. Sio naongea juzi eh? Sasa nilikuwa naongea hata nilikuwa sijui kama kuna haya mambo. Naambia zamani Miss World tunakesha hadi asubuhi kuangalia Miss Tanzania tunatafuta, lakini siku hizi hata Miss Tanzania pita hata sijui lini ilikuwa. Yaani nikasema hivi uhenga ndio umeshaniingia hivi sasa. Lakini sasa hamasa mlionipa leo mtanifanya safari Miss Tanzania ni ifuatilie sasa hivi, kwa sababu nitakuwa na hamu huyu wa Arusha, yaani na mimi nitakuwa pale na present Arusha, yule wa Arusha amevaaje, anafanikiwa. Kwa hiyo na mimi msiniangushe. Mmefika Mkomazi bwana, ardhi ya jinja hii, ardhi ya Rhino. Msiende kuniangusha.
Amen.
Nendeni mkafanye vizuri kule ili mpate nafasi ya kuwakilisha nchi yetu ili muweze kwenda mbele zaidi. Niwatakie kila laheri. Basi mwisho tena wilaya ya Same niwakaribishe sana Mkomazi. Tuwaombe tu muende kuimba wimbo wa Mkomazi. Huenda chifu akaendelea kufikiria fikiria huko baadaye, ukienda kushika Miss Tanzania kutoka Arusha atakupa kuwa ubalozi wa Mkomazi baadaye, lakini ataendelea kutafakari, na nyie mkifanya vizuri mtamtia moyo kwa huyo alishapita anaifahamu Mkomazi, ngoja nimpe na ubalozi ili akatutangazie zaidi. Sisi tunategemea kuja kwenu leo itakuwa ni fursa kwenu, lakini fursa kwetu pia kwa Mkomazi kuenda kujulikana zaidi na zaidi. Kesho nitakuwa nafuatilia Instagram zenu, Facebook zenu, kama mmeandika Mkomazi nitakuwa nazifuatilia.
Asante sana.
Jamani, karibuni sana Same, karibuni Mkomazi. Mimi binafsi nimefurahi sana kuwa na nyie, na kwa fursa hii nimefurahi sana aliyepata wazo la kuwaleta Mkomazi, nimpongeze sana. Naamini mambo ya Mkomazi yatakuwa mazuri kupitia siku ya leo.
Niseme miongoni mwa changamoto, ukiuliza watu kwamba kwenye sekta ya utalii labda tunaudhani wametuzidi nini zaidi, watu wengi wadau wa utalii watakwambia wametuzidi hospitality. Lakini niseme ama nikuhakikishie mkuu wa wilaya, ukarimu hospitality tulioipata hapa tangia tunaingia pale getini mpaka sekunde hii na yanayoendelea, mimi kama kiongozi niseme sikufikiri hata mngetuandalia robo ya hichi mlichokifanya. Sasa sijui hawa kwa unaweza ukaona kama kiongozi amezidiwa expectations, hawa wengine wataonaje? Ni dhahiri mmefurahia. Kama mmefurahia, makofi mengi mengi kwa Mkomazi. Basi mnatupa hamasa, mnatupa hamasa tunapoenda, yani tumedhamiria, yani tunathamini kila shilingi, tena shilingi ya kutoka serikalini. Kwa hiyo tarajieni kuona haya mliyoyafanya, tunaenda kuhakikisha kwamba tunalipa mara 4 ama 5 zaidi ya haya mliyofanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tufurahie kuwa pamoja na mkuu wa wilaya ya Same. Asanteni sana.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.